Wapi kelele ya Enoch Bella? Ndugu yangu.
Yeah.
Shokali, shokali, shokali.
Shukrani sana. Thank you very much. Thank you.
Yeah. Karibu sana, karibu sana ndani ya Tribe 47. Welcome to Tribe 47. By the way, first of all, wacha niingie tu straight away. Of late tumekuwa na sana Kenya. July umekuwa, the other day umekuwa, September pia ndo hii pia bado huko. Umehamia huko.
Diwiz, unakaa stalker wewe.
Huyu nimemfollow pale ndani ya Instagram. Umehamia huku ama umeshapata mshikaji hii side?
Not. Sababu kubwa ilionipelekea kuwa hapa ni project tu za kimuziki. Ndio sababu kubwa ilionifanya mimi kuwa hapa leo. Na kwa nini Kenya nimechagua na si taifa lingine? Ni kwa sababu ya fan base ambayo niko nayo na watu ambao wanaonizunguka wengi kwenye muziki wangu wanatokea Kenya, na ndio maana pia ukaniona wakati huu hapa. Nimekaa mwaka mmoja na nusu sijarelease project yoyote, lakini nimekuja kurelease Kenya kwa mara ya kwanza.
Yeah, wapi makofi yake? Umesema umekaa mwaka mmoja haujatoa, ulikuwa umeenda umepumzika ama ulikuwa mashughuli zingine biashara nini nini?
Muziki ni safari ndefu sana. Alafu muziki, watu wengi wasiojua muziki wanaweza kuutazama kwa picha nje, lakini muziki una mambo mengi sana. Una vitu vingi ndani yake. Kuna mateso ndani yake, kuna faraja ndani yake, lakini kuna vitu vingi, maumivu mengi sana ndani yake. Kwa hiyo kuwa mwaka mmoja bila kurelease chochote ni process kubwa sana ambayo nimepitia. Changamoto nyingi sana hapo katikati. Lakini yote na yote, muziki ndo maisha yangu. Muziki ndo kitu ninachotegemea. Muziki ndo kitu ambacho Mwenyezi Mungu ananibariki nacho kwamba utaishi nacho iko familia yako na kila kitu utaweza kukisaidia kupitia muziki. Bado nang'ang'ana na muziki wangu, naendelea kufanya vile ninavyostahili.
Okay, now during that period yenye ulikuwa like umerelax, umetulia, ulikuwa umechukua break kidogo, like wacha tuseme album inakuja.
Not bado kwanza album. Lakini iko kwenye matayarisho kuiandaa album.
Hii mwaka ama mwaka ujao?
Ya mwaka unaofuata nitarelease. Kwa sababu nilikaa kimya kwa muda. Kwa hiyo nikichukua albamu nikiileta, wale watu ambao nilikaa kimya walikuwa wananisikiliza muda wote watajiuliza Enoch amekuja na albamu anakuja na kitu gani kipya? So kwa sababu ya kimya changu najaribu tena kuwaleta watu wangu karibu. Nawaleta vipi? Naleta project moja baada moja, kila mwezi ni release project kila mwezi, ili mradi niweze kuweka sawa, alafu ni release hiyo album.
So wanasema next month after, cause kumekuwa na project mpya nimeona umetoa na Jua Kali na anaitwa Rojo ama anaitwa Yeah.
Roger Moore. Project yangu ambayo nimerelease ninaogopa. Lakini hiyo ya kina Roger Moore na Jua Kali, hiyo Patambua.
Imetoka juzi, imetoka juzi.
Patambua ni project ambayo ni collaboration. Ni sawa sawa tu mtu akatoka kuni approach, bwana nahitaji tufanye project.
Okay.
Sawa, nikasema sawa. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu lakini kumpata Jua kwa Rojo, lakini pia mimi mwenyewe pia nilikuwa na kiu pia. Napenda sana ni kufanya ngoma nyingi, napenda kufanyaga na ma legend wa Kenya kwa sababu wametuinspire sisi wakati tuko Bongo, tunasikiza mziki wao.
Okay.
Nisikiza mziki wa Roy Ray, sikiza mziki wa kina Nonini, kina nini, tumesikiliza sana. So tunapokuja huku sometimes tunapenda kusikiliza pia mziki wao pia, kupenda kuwa nao karibu. Kwa walivyoniambia tufanye kazi, nikamwambia sawa. Tunampataje huyu mtu ambao unahitaji tufanye? Akasema pale tunapoenda kurekodia ndipo anapopatikana. So nikafika nikamsurprise, alifurahi akasema na mimi natia mkono kwa kile kitu yeye.
Lazima ungeweka verse kwa hiyo ngoma. Anyway, speaking of legends, of course, we kama kimziki umeanza kitambo. Get. Kulikuwa na zile siku za Yamoto Band. Baadhi umesikia mangoma za Yamoto tumepiga hapa. Then normally we normally try and compare Yamoto Band to the group hapa Kenya inaitwa Sauti Sol. Tunaijua because Sauti Sol pia walikuwa watatu wanne, ikafika mahali wakasambaratika, kila mtu akaanza kivyake, same to Yamoto Band.
Yeah.
So do you feel after maybe Yamoto Band ilisambaratika ilikuwa like gain kwenyu ama kila mtu ni kama alirudi nyuma ndio unaanza fresh?
Ninachoaminiki kwenye maisha, Mungu huwa ana sababu anakupeleka mahali kama ndo unaanza maisha. Yaani Mungu huwaga anakuchukuaga na kupeleka mwanzoni kwenye mafanikio, anakuonyesha umeona haya mafanikio. Haya mafanikio unatakiwa uyapate mwenyewe, alafu unarudi tena unaanza upya. Si unanielewa?
Yeah.
Wanadamu wengi dunia hii huwa wako hivyo. Yaani wanaanza kwenda, wanaoneshwa kwa mafanikio yale, alafu mwisho siku wanarudi nyuma.
Ili waanze wenyewe sasa. So Yamoto Band ilikuwa kama ni sehemu ya kutupeleka kwenye mafanikio tukayaone, alafu then turudi nyuma sasa tuanze wenyewe. Si unanielewa?
Yeah, nimekuelewa.
Kwa sasa hivi ukimwona Enoki ana survive mwenyewe kwa sababu tayari Yamoto ilishampa njia kwamba utapita hapa, utakutana na huyu, utaingia huku, utaingia huku. Kwa sasa hapa ndo kwenye mziki wako uende ukapata mafanikio yako mwenyewe. Kwa sasa hivi najivunia mafanikio yangu mwenyewe nje ya Moto.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Haya, wapi makofi? Wapi makofi ya Enock Bella? Haya, still pale kwa Yamoto Band, of course, mimi hata mimi moja ni fan wa Yamoto Band.
Kiswahili hamjui vizuri ni
Mimi ni fan wa Yamoto Band. So shabiki. Hey, hey.
Unaeleweka ulichokizungumza, umezungumza perfect.
Shabiki. Anyway, kwa wale mashabiki wa Yamoto Band, tunatarajia maybe Yamoto Band irudi ama vile ilisambaratika hivyo ndo?
Tumeshagawanyika, kila mtu kashaingia sehemu yake. Ndio maana mimi naona nipo Kenya, lakini usishangae kumwona msanii mwingine aliyekuwa kwenye Yamoto akamsikia yuko labda yuko Sudani, yuko wapi, kwa sababu kila mtu sasa hivi anaenda kujitafutia njia yake mwenyewe. Kwa hiyo ikitokea inahitajika Yamoto, sijajua huyo mtu atakuwa na mfuko kiasi gani, maana Yamoto tayari imeshafanya vitu vingi sana.
Okay.
Sijui utafanyaje fanyaje kuirudisha Yamoto wewe. Maana kila msanii tayari, kuna wasanii ambao walikuwa wanaona Yamoto alishaingia, kila mtu alishaingia kwenye mkataba wake, contract yake kasa saini.
Yeah, nimekupata.
Kwa sababu mtoe, na kila contract ya mtu, kila mtu aliweza kuinvestiwa. Kwa hiyo sasa unatakiwa utoe ile investors ambao mtu kaekewa, uiweke wewe sasa kwenye kundi. Sijui utafanyaje kitu.
Ya kweli. Tuongelee project yako mpya inaitwa Naogopa.
Naogopa.
From kuanzia kuiandika, kushoot video, video umeishutia huku ama umeishutia Tanzania?
Kwanza actually audio ya Naogopa nilikuwa mimi, alikuwa Mbosso wakati tunaanza kuiandaa, lakini pia walikuwepo na baadhi ya wasanii wengine, na nakumbuka ilikuwa kwa Mbosso ndio ambapo tulikuwa tunaifanya hiyo. Mara nyingi ilikuwa napenda turelease magoma. Tulianza kufanya ngoma mimi na Mbosso ya kwanza, na tulifanya kwa Moko, wengi mnasikia sio Moko Moko eh. Tulifanya, lakini ile ngoma kwa bahati mbaya iliweza kupotea kwa sababu hard disk ya yule producer ilikufa. So tukanapanga tena project nyingine tukaifanya kwa Liza nyingine. Tukakaa tukasema sasa tunaipangaje? Wakati tunaisubiria hiyo project Liza atoke safari aje ndio tuifanye, nikamwambia sasa inabidi tukae chini tuone tunafanya nini kingine. Kwa hiyo marehemu Staje akakaa akabidi apike kile kitu. Baada ya kuandaliwa tukakiandaa tukakichora vizuri, mimi nikaifanya mwenyewe. Baada ya kuifanya mwenyewe, kwa bahati mbaya Staje akafariki, ambaye ndio producer ambaye ameandaa ile ngoma ya Naogopa. So baada ya kufariki mimi nikachukua ile data yangu kwa sababu nilikuwa na safari ya kuja Nairobi, nikasema nikifika Kenya naianza upya.
Okay.
Kwa hiyo nikachukua data, nilipofika nikakutana na producer anaitwa Manimani, nikamwambia haya project hii tunaianzaje? Tukaifumua upya, ikabidi tuanze. Tukaacha tu data za vocal, lakini kila kitu tukakianza upya. So audio tumeitolea huku, video ni huku, kila kitu kimefanyika huko. Lakini mwanzo wake ulianzia Tanzania.
Okay, before tucheze ngoma ya Naogopa, is there any upcoming projects ama ngoma mpya zinakuja maybe next month?
Baada ya Naogopa tarehe 2, tunasema tarehe 2 na release project nyingine inaitwa Mwantum. Baada ya Mwantum, ndani ya huo huo mwezi na release project nyingine. Kwa hiyo zitakuwa mbili, zitakuwa zinafuatana kwa sababu nahitaji umalize huu mwaka kwa ngoma kama 4 hivi au 5 hivi.
Umesema huu mwaka umebaki na ngoma kama 4.
Eh.
Anyway, kwa wale wenye hawajasikia Yamoto na mafans wako ni wa Kenya, nataka kuongelesha alafu mimi niende ni queue pale tukicheza.
Yeah, ibana naitwa Enoki Bella Tibase. Enoki mwanamuziki kutoka Tanzania, East Africa.